Shule ya msingi ya Gulukakwalala kuvunjwa kwa ajili ya kupisha ujenzi wa reli ya kisasa kwa maana SGR. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli akatoa fedha shilingi milioni 885 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya msingi ya Gulukakwalala. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba ni mara ya pili kuja hapa, naona kazi imefanyika nzuri, majengo yanapendeza sana na fedha iliyotolewa shilingi milioni 885 imetumika vizuri, na nimeambiwa kumekuwa na baka kwa maana ya saving, na hiyo imeweza kuelekezwa kwenye shughuli zingine. Kwa hiyo nipongeze kwa wasimamizi wote kuanzia ngazi ya mkoa, katibu tawala mkoa, ngazi ya wilaya, lakini ngazi ya halmashauri, na pia mwalimu mkuu ametoa taarifa hapa ambaye alikuwa ndio msimamizi mkuu. Kwa hiyo tuna majengo ya kisasa kabisa yamejengwa kwa maana madarasa, lakini ofisi za walimu, lakini nyumba mbili za walimu. Kwa hiyo nipongeze sana kwa kazi nzuri iliyofanyika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba shule hii ianze kutumika mara moja, bila kujali kama itakuwa ni kwa ajili ya itakuwa ni English medium au shule ya kawaida, kwa sababu wako wanafunzi ambao walikuwa wanasoma shule ya msingi ya zamani ya Gulukakwalala iliyovunjwa, kwa hiyo wamehamishiwa kwenye shule zingine. Kwa hiyo tuangalie aweza kuwarejesha hapa, maana ilikuwa ndio lengo. Hayo ya kubadilisha iwe English medium nadhani wazo limekuja baadaye, lakini kwanza tuangalie mahitaji ya msingi ya wanafunzi wale ambao wamehamishiwa kwenye shule zingine ili waweze kurudi hapa na kusoma eneo la karibu, kwa sababu naamini sasa hivi wanasoma shule za mbali. Kwa wanafunzi au watoto ambao wanasoma wanatoka katika maeneo ya eneo hili la Gulukakwalala, sio mwatoe mbali alafu hapa karibu akose eneo la kusomea. Na wale ambao tumewahamisha kwenda shule za mbali, basi shule ianze kufanya kazi ili tuweze kuwarejesha wasome hapa karibu, sababu ilikuwa ndio lengo hasa la kujenga shule hii. Na tusitumie muda mrefu tena kuvutana wakati majengo haya yamekamilika alafu yasikamilike. La muhimu, shule ya zamani ilikuwa na wanafunzi walimu 12. Kwa hiyo tuhakikishe sasa, kwa sababu tuna madarasa mengi, tunahamisha walimu kutoka maeneo mengine ili tuwe na walimu wa kutosha hapa kwa madarasa kwa wanafunzi ambao watakuwa wanasomea hapa. Walimu angalau 30, tunaambiwa kwa hesabu za haraka haraka. Na wanafunzi tunatarajia wanafunzi wangapi hapa?
Tulikuwa tunataka tuanze na 1800.
Wanafunzi 1800.
Pamoja na madarasa ya awali watafika kama 2000.
Kama 2000. Kwa hiyo tuanze maandalizi hayo ikifika tarehe 1 mwezi wa 9 2020 shule ianze kutumika. Na hapo utaona kwamba kuna nyumba zimezunguka za wenyeji au majirani. Huko mbele tufikirie jinsi ya kuweka uzio katika shule hii. Tuanze kuweka mipango ya kuweka uzio katika shule hii ili wanafunzi waweze kusoma bila buguza yoyote. Otherwise ni shule nzuri, inapendeza, tuendelee kuitunza, tupande miti. Lakini tumeona kuna rangi hizo za aina mbalimbali zimepakwa, zibadilishwe ziwekwe rangi ambazo zinaeleweka, hasa za rangi za bendera ya taifa. Na pia ni pamoja na hizi nani mapambo hayo na yenyewe rangi zake lazima tuzingatie kwamba hii ni shule na tutumie zaidi rangi za bendera ya taifa. Sasa tuambie Gulukakwalala ni nini Wazaramo?
Nampongeza Gulukakwalala, maana yake uende juu afu rudi pale pale. Maana yake ukiwa waziri usisahau nyumbani kwako ulikotoka.
Aendelea na mengine.
Kwanza namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Joseph Pombe Magufuli, hasa tukutegemea watu wa Gulukakwalala kupata shule kama hii. Ni shule ya aina yake. Ni shule ya aina yake, pamoja na kuvunjiwa ile shule ambayo ilikuwa na madarasa 6, hatukutegemea kuwa tutapata shule kama hii. Hiyo kwanza nampongeza. Ya pili, nampongeza kwa ajili ya kupata kituo cha afya. Kwa kweli katika hii kata yetu ya Ukonga hatukuwa na kituo cha afya cha kata. Hivi sasa tunatumaini tumepata kituo kikubwa cha kata ambayo itasaidia watu wa kata hii ya Gongo la Mboto pamoja na majirani. Kwa sababu hiki kituo naona ni kikubwa. Hicho nampongeza sana.
Ilikuwepo zahanati zamani.
Kilikuwa zamani kilikuwa kizahanati.
Cha Gulukakwalala.
Alafu kingine nakupongeza sana katibu mkuu kututembelea.